TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ba'd. Ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha rehma na amani zimfikie Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Hata kule ni wakina mama ndio.
Bila shaka ndugu mtazamaji wa Rais TV Nurul Islam, tunakuomba kwanza kabisa subscribe kwanza. Subscribe, halafu like na comment na ushare mashabaka, kwa sababu alhamdulillah hapa leo kabisa kuna neema kubwa sana hapa barabara 5 namba 28 Buyenzi, Masjidi Sunna wa Tauhid, Tauhid wa Sunna. Leo kuna kitu gani hapa? Labda mashallah unakaposhuhudia wageni wanakuja wengi sana, vijana wanachapa kazi, wanaandaandaa vyombo hapa, lakini inabidi kwanza kuuliza jamani. Jamaa, asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Hamjambo jamani?
Alhamdulillah.
Naona kama leo kuna shamra shamra hapa, sijui labda kuna yaumul Eid ama Sheikh, labda kuna kitu gani hapa Sheikh?
Hapa ni mfumo wenye ameleta mpya wa kusaidiza watoto ambayo wanajiweza na wenye hawajiwezi, kuwasaidia madaftari ili kusaidiza mbele elimu katika Uislamu. Naam.
Ala, tumesikia jamani, kumbe ni harakati za mashallah kugawa madaftari. Lengo na madhumuni tu ni kusaidiza jamii endeleze elimu. Huyu katika mmoja wetu katika kijana, labda kwanza Sheikh, jina kwanza, jina lako Sheikh, jina nani?
Jina naitwa Idrisa Zuberi.
Hai, mashallah. Bila shaka Idrisa Zuberi tumemsikia katujuza kwamba hapa lengo na madhumuni ni mikakati ya kugawa madaftari kwa wanafunzi wote kwa ujumla. Alhamdulillah, na hii ni katika mpangiliaji mzuri sana wa Sheikh wetu Zubair hafidhahullah waraahu, Allah muhifadhi na hivyo hivyo amjaze kila khair, pamoja na waliojitolea, kwa sababu yadullah ma'al jamaa. Naam, bila shaka tunakwenda mbele kidogo, tunasonga mbele kidogo ili tuone kitakachojiri katika uwanja huu, aidha barabara hii ya barabara 5 namba 28 Buyenzi. Naam, tazama tu jamani, alhamdulillah. Asalamu alaikum. Hamjambo jamani?
Alhamdulillah.
Tunamshukuru Allah.
Mama, jina lako nani?
Mimi naitwa Kasabiti Saidi.
Mashallah, binti Saidi. Mama, hujambo?
Namshukuru Allah.
Karibu katika shamra hii, aidha katika sherehe za kugawa madaftari. Labda pia naona mwanafunzi hapa au vipi?
Nao niko na watoto wanne.
Hebu wangapi? Mashallah, mashallah. Labda una cha kusema kuhusu harakati hizi nzuri?
Kwanza tunashukuru, cha kwanza tulikuwa hatujaelewa. Leo tunashukuru kwa kuona tumepata wafadhili. Mungu awazidishie, awape kila la kheri, awakinge na shari na awazidishie riziki, wazidi kupata na vingine venye walikuwa wajapana, watutizame na sisi wenye hatujiwezi.
Mashallah.
Tunazidi kuwapa shukurani, moyo wazidishie moyo wa imani.
Allahumma amin.
Allahumma amin.
Huyu ni katika mmoja katika wale wazazi. Alhamdulillah. Labda pia wewe ni mkaaji wa Buyenzi au wapi?
Mimi ni mkaji wa Buyenzi, barabara ya pili, namba 30.
Mashallah, mama yetu kaka Buyenzi hapa. Pia mashallah upande wangu wa kushoto kuna mzee wangu. Asalamu alaykum.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salam. Mzee hujambo?
Safi.
Labda pia katika wazazi na una mwanafunzi hapa?
Chemenya Kirundi.
Labda mzee tunasema labda katika wazazi wa wanafunzi pia na una mtoto hapa?
Ngorafisa bana ngaha.
Abana ndabazanye.
Eti amewaleta watoto.
Ala, ni watoto wangapi?
Na
Naba urumva harimwo watoye ikibazo c'uw'icumi na kabiri.
kuna mwenye alipata kwenye mwaka wa 12
N'uwundi yatoye ikibazo c'icenda.
na somo la 9
N'uwundi watoye ikibazo c'indwi.
na darasa la 7
N'uwundi yatoye ic'umunani.
na 14, darasa la 14.
Mbo 14, 14 ni 14, kumi na ba 16.
Walikuwa 16 watoto.
Watoto 16. Allahu samad. He. Yani alhamdulillah.
Anasema na wengine amewaleta Wako hapa.
Yaani mzee kajaliwa nusura wallahi lazim. Allah kuhifadhi baba. Huyu kabisa ni katika mzee wetu ana watoto 16. Labda mzee wangu katika zoezi hili la makarimu kujitolea msaada wao madaftari, labda mzee unaweza ukasema nini?
Wavuze ngo wewe ushobora kuvuga iki kugira ngo ayo masadaka babahaye y'amakaye, wewe uvuga iki?
Icyo mvuga babaha amakaye nyene nikibafasha mw'ishuri.
Sawa, na yeye anasema anashukuru mkawapa makaye, yani madaftari ya kwenda watoto shuleni.
Asante, mashallah mzee wetu kashukuru sana makarimu, Allah alipeni kila khairi. Bila shaka tunakwenda mbele. Hawa ni baadhi za wazazi yani, alhamdulillah ni wengi tu. Ni wengi mno. Kikubwa hebu subscribe tu ili uendelee kuchuma vitu hapa. Hii ni Rais TV Nurul Islam, mashallah inakuletea mwangazo wa dini yako. Naam. Tunakwenda mbele yani kujuzana kitakachojiri hapa katika barabara 5 namba 28 Masjid Tauhid wa Sunna. Bila shaka kidogo hapa kuna shekhe wetu yuko mbele kidogo hapa. Shekhe hafidhullah raahu. Sheikhana, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali yako?
Salama shekhe. Jambo. Shekhe, tunaona labda alhamdulillah kabisa hapa kuna watu wengi shekhe, labda tujuze kipi kitakachojiri hapa shekhe.
Kinachojiri hapa kwa muda huyu ni kwamba tuko katika maandalizi ya mwisho mwisho kwa ajili ya kufanya ibada ya elimu ili kusaidia na kuchangia katika umma wetu wa Kiislamu kwa watoto wetu ambao ndio mbegu zetu na mazao yetu na mategemeo yetu katika siku ya mbele. Na mategemeo yetu ni kuwakuza na kuwalea na kuwasomesha na kuwapa elimu na kutumia jitihada zote ambazo zinazoambatana na elimu kwa kutegemea yale ambayo tunaotegemea katika siku za baadaye kunako maisha ya ulimwengu hapa duniani na ulimwengu wa akhera.
Mashallah tunasikia mengi mashallah, kumbe kuna mpangilio mashallah wa kugawa madaftari. Sheikh, kidogo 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 Sheikh. Labda katika mpangilio huu wote ni Waislamu au kuna wengine sio Waislamu?
Ni kweli, kwanza jambo la kuelewa ni kwamba huyu ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na Uislamu haumbagui mtu wa aina yoyote wala haumbagui mtoto, na ndio maana na sisi katika masuala ya elimu hatumbagui mtu yoyote. Hapa kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa kuwa wote ni wa binadamu na huduma zote za kibinadamu hazimtazami Muislamu wala asiokuwa Muislamu. Sote tunasaidiana kwa pamoja, kama inavyofika mfano kujenga hospitali, hospitali atatibiwa Muislamu na asiyokuwa Muislamu, shule atasoma Muislamu na asiyokuwa Muislamu. Mambo yote ya huduma, mambo yote ya kimaendeleo, yote yanawahusu watu wote kwa jumla. Na ibada hii ya kutoa daftari haiangalii tu Waislamu, sisi tunawaangalia watoto wote, tunaangalia maendeleo ya watu wote kwa pamoja, kwa sababu inawezekana yule ambaye unayemwona leo sio Muislamu, kesho akawa Muislamu. Kwa hivyo kumwandalia maisha bora na elimu bora ni jambo la muhimu, na mnakuwa mnaandaa yale yatakayotokea baadaye. Naam, asante.
Mashallah, mashallah, kad sami'na mashallah kalaman ladhidha jiddan. Bila shaka Allah mlipikia Sheikh wetu kwa kutujuza kumbe hapa ni mchanganyiko jamani. Hapa ni mchanganyiko wa Waislamu na ambao sio Waislamu. Kikubwa tu ni ilmu kwenda mbele. Al ilmu nuru. Taallamu takun amira. Tara minan nas aktharuhum hamira. Na bila shaka alhamdulillah kidogo kidogo hapa tunakwenda mbele ili tujuzane 1 2 3. Allahu akbar. Hii ni TV Rais TV ambaye nakuletea live kabisa vitu hapa. Kidogo kidogo hapo tunakwenda mbele. Naam Sheikh, salamu alaikum. Sheikh wetu mashallah, bado tunakwenda mbele kidogo. Tunataka pia tujue labda haya madaftari ni kama takriban mangapi Sheikh?
Idadi ya kusema kuuliza madaftari ni aina ngapi itakuwa ni vigumu sana zaidi, isipokuwa tu jambo la muhimu ambalo la kuweza kuelewa ni kwamba kwa hapa Bujumbura ni tuna idadi ya watoto 700 ambao tutakayewagawia daftari kunako siku ya leo. Siku ya leo tuna taarifa ya kuwagawia watoto 700 wanayesoma shule la msingi na shule la sekondari na baadhi ya wengine ambao wanasoma katika vyuo vikuu ambao wanahitajia katika mahitaji ambayo Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutachangia katika kuwasaidia na kuwapa. Ni kama mchango katika jamii ya Kiislamu katika kuwachangia wazazi wajione kwamba jamii ya Kiislamu iko pamoja na wao, haikuwatupa wala jamii ya Kiislamu iko pamoja na wao, na sawa na kusaidiana kwa wakati wa kileo katika namna moja katika mojawapo za kukuza elimu na kuzagaza elimu, kwa sababu ulimwengu wa kileo ni ulimwengu wa elimu, na elimu hivi sasa kusema kwamba ipatikane lazima wazazi na familia na jamii na serikali vyote kwa pamoja vishirikiane katika kumhudumia mtoto kwa kutegemea matunda ya baadaye katika upande wa elimu. Naam.
Naam Sheikh, mashallah, umesikia kweli wanafunzi wote takriban idadi kama 700 na huenda wanakhtalifiana katika klasi vyao. Kuna wale wa somo la kwanza, aidha somo la zero mpaka labda somo la 10 na ngapi Sheikh?
Ni kwamba katika utaratibu ambao tuko nao ni kwamba tutaanza shule la msingi mpaka shule la msingi kuanzia somo la kwanza mpaka kufikia somo la saba, na somo la saba mpaka kufikia somo la tisa mpaka kufikia somo la 12, na baadhi ya wanafunzi ambao wanaesoma katika chuo kikuu wote kwa pamoja. Ndio maana tuliweka idadi ya kwamba ya wanafunzi wote kwa jumla kuanzia msingi mpaka kufika chuo kikuu, na wote insha Allah sawa na kile tulichojaliwa watapata.
Naam Sheikh, labda neno la mwisho, labda kuna ule mzazi ambaye alichelewa kuandikisha mwanae labda na akaja hapa, Sheikh, itakuwaje baadaye?
Ima kwa wale ambao waliochelewa, ni kweli tulitoa taarifa mapema sana na tukatoa utaratibu ambao tunaitumia, na sawa na ubinadamu, unajua kwamba watu wote huwa hawatekelezi, kuna wale wanaesikia nyuma. Kwa kweli kwa muda huu itabidi kwanza tutekelezee wale ambao tumekwisha fanyiana nao mikataba, waliotusikia na wakaleta liste zao, alafu baadaye kama kuna mabaki ambayo yatakayebaki ndipo watafikiriwa wale ambao wamekuja ambao liste zao hawakuziweka, lakini na wao pia ni miongoni mwa kondoo zetu na tuna haki ya kuwasaidia, na wao pia watasaidiwa tu kama wengine, lakini namba moja ni wale ambao walioleta liste zao. Naam.
Labda swali la uzushi la mwisho sasa, labda Sheikh, hao wanafunzi wote ni wakaji wa Buyenzi au wote?
Ukweli penye huko ni kwamba sisi tunachukua wanafunzi hapa, tunachukua kama vile Bujumbura nzima, kuna Wabuyenzi, kuna Wakanyosha, kuna Wakinama, kuna Wakamenge, kuna Wabuterere, kuna Wakatumba. Mradi tunapotoa tangazo, si tunatoa tangazo la mtu ambaye anayetekeleza ule muda. Kwa hivyo mtu tunamwangalia anayeleta list, hatuangalia anakaa wapi wala anatokea wapi. Kwa hivyo ni watoto wa Kiislamu, ni watoto wa nchi, ni jamii. Kwa hivyo sisi kwa Bujumbura hatuangalii anakaa mtaa gani wala anafanya nini. Nadhani kwamba hata mtangazaji utakapoangalia hapa utaona ni sura aina mbalimbali, Wakamenge, Wabuterere, Wakanyosha, Wamsaga, Wamsaga, Wakatumba, hata katika Bujumbura Rurale wengi wako hapa ambao wanakuja wanasikia taarifa zetu. Inshallah, alhamdulillah, wote wanawapa. Kwa hatuchagui kuangalia ni zone nini. Sisi tunachoangalia, tunamwangalia Muislamu, tunamwangalia mtoto wa Kiislamu, tunamwangalia mwanafunzi ambaye anayesoma, hatuangalii anatoka wapi, ana rangi gani, yeye ni nani. Hilo ndilo ambalo tunalolitumia. Naam. Kama gisi tunavyokwenda tena katika mikoa, kwa sababu programu ambayo tuko nayo ni kwamba leo tunagawa hapa Alhamisi, Mwenyezi Mungu akipenda, itakuwa ni zamu ya kugawa Rumonge. Na kule tunapokwenda katika kugawa Rumonge kule hatuangalii kwamba ni mtaa, tunaangalia tu wanafunzi, ndio tunaangalia wale wanafunzi wa mayatima na wa maskini na wasiojiweza, ndio ambao tunaoshirikiana ili tusaidiane kwa kale kenye tutapata inshallah. Waislamu wote wasaidiane, ingalau watakuwa na chochote kile inshallah. Naam.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Bila shaka ndugu mtazamaji wa Rais TV, tunasema tena subscribe kwanza. Hebu subscribe jamani, alafu like na comment, halafu pia ushare, kwa sababu tunakwenda mbele alhamdulillah. Tumesikia hapa kuna baadhi ya wazazi, inabidi kwanza kuwahoji nao wazazi hawa. Naam Sheikh, asalamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hujambo? Aiyo, samahani mzee, jina lako nani?
Jina langu Ndikunko Omari.
Mzee Omari, wewe ni mkaaji wa wapi?
Wakanyosha pale komine Muha.
Kanyosha mpaka Buyenzi hapa Sheikh. Labda ili Zoezi la kugawa makaye Sheikh, wewe umelikamataje kwanza?
Ili yani nimepata taarifa kwamba kuna umoja wa Waislamu wanataka kuwasaidia Waislamu na wasio kwa Waislamu ili waweze kusoma. Ndo basi na mimi ikaonekana kwamba na mimi leo kwa tarehe ya leo ya tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2022 na mimi nihudhuria hapa ili na mimi niweze kupata yani msaada huyo ili watoto wetu waweze kusoma.
Aiyo. Mzee wangu, labda tumesikia mzee Omari ametoka kule Kanyosha huku ni mwendo jamani. Mzee labda una kama na watoto wangapi hapa?
Mimi hapa niko na watoto 4.
Mashallah, watoto wane.
Naam, naam.
Wote ni katika somo la msingi au labda sekondari?
Wote ni katika somo la msingi.
Labda la mwisho kabisa unaweza kusemaje kuhusu zoezi hili katika wale makarimu ambao wamejitolea? Unaombea kitu gani?
Wale ni kuwaombea Mwenyezi Mungu afungulie milango ya pepo kutokana na roho ya imani ya kutaka kuwasaidia wasiojiweza na watu maskini.
Amin. Naam. Mashallah. Allahumma amin ya Sheikh. Bila shaka huyu ni katika mmoja wa wazazi katoka za Kanyosha huko hadi kuja hapa. Allah alipe kheri makarimu wetu alhamdulillah. Kwa kweli ilmu, elimu ni kitu kizuri sana jamani. Elimu, alilmu nuru. Elimu ni nuru. Naam. Kidogo pia kuna wazazi hapa. Wazazi alhamdulillah. Hapa tuna mama hapa. Mama, asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mama, ujambo?
Sijambo baba.
Mama, jina gani jina lako?
Jina langu Mwavita Misigaro.
Mashallah. Labda una mwanafunzi hapo vipi?
Ni naye
Wa somo la ngapi?
wa somo la 7, la 3, la 4.
Halafu je, wewe ni mkaaji wa Buyenzi wapi?
Kinama.
Kinama huko. Kinama huko.
Kinama.
Mashallah, mashallah, mashallah. Labda katika makarimu ambao wamejitolea na fikra zao hadi ukafikishwa hapa, labda una kitu cha kuwaombea kwa Allah.
Nawaombea Mwenyezi Mungu awazidishie, awape baraka, wazurudie kutupa tena siku nyingine watukumbuke mashallah. Basi ndio hivyo.
Allahumma amin. Huyu ni mama katoka kule Kinama huko, Kinama. Mwendo Kinama jamani. Wengine alhamdulillah tulivyosema hapa ni mchanganyiko. Labda kuna wale ambao watasema labda zoezi hili labda tu linawagusa Waislamu, lakini hapa kuna dada yetu labda tutajua mengi. Dada, jambo.
Jambo papa.
Hayo, karibu sana dada.
Asante.
Labda jina gani?
Jina langu ni Ndereyimana Eliane.
Aha, dada Iriana, hujambo kabisa.
Jambo.
Katika zoezi hili labda wewe ni Muislamu au si Muislamu?
Mimi siko Muislamu.
Alafu wewe mkaji hapo Buyenzi, Kinama wapi?
Kinama.
Kinama. Sijui haya matangazo uliyasikia lini haya mpaka ukaja huko?
Nilasikia kwa rafiki zangu wanaishi huku Buyenzi.
Na pia una wanafunzi hapa? Wangapi hivi labda?
Watatu.
Watatu. Somo la ngapi?
Umoja naingia somo la 7, mwingine somo la 6, mwingine somo la kwanza.
Wow. Safi kabisa. Karibu sana, kwa sababu ni jambo labda wengi unajua tu Waislamu ndio wanagawiwa peke yao, kumbe na wengine sio Waislamu. Bila shaka ndugu mtazamaji wa Rais TV, tazameni neema hizi. Hapa hatuchagui. Medab ni mtoto wa Burundi, mashallah, mwanafunzi wa Burundi lazima aje aichukue haki yake. Naam, alhamdulillah. Bila shaka ndugu mtazamaji wa Rais TV Nuru ya Islam, mbele yetu mashallah kuna Sheikh Ali hapa, jina maarufu Sheikh Ali Shaaban, alhamdulillah. Sheikh, asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, hujambo?
Tunamshukuru Allah.
Sheikh, bila shaka leo tarehe 4 mwezi wa 9 2022, Jumapili, mashallah, hapa kuna takrima yani. Mashallah, yani mazoezi ya kuwagawia baadhi ya wanafunzi makae ili warejee shule. Sheikh, kama wewe mzazi, Sheikh, unasemaje kuhusu jambo hili? Karibu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli ndugu yangu Sheikh Abubakri, ni jambo muhimu sana kubwa ambalo linafanywa na Sheikh wetu Sheikh Zuberi Idrisa katika masjidi yetu hapa, Masjid Tauhid wa Sunna. Si mara ya kwanza, mwaka jana, mwaka juzi lilifanya hilo, wala hakuna chochote ambacho anamuomba mtu, hapana. Ni taratibu alizoziweka kujitolea ili umma wa Kiislamu vijana wasome. Mimi nadhani Uislamu kitu cha kwanza ilihimiza na kuchagiza ni kusoma.
Hata Mtume aliambiwa, unafahamu, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako muumba. Manake kila elimu ambayo itakwenda chini ya misingi ya Mungu tusome. Naam, ni jambo muhimu sana ambalo Sheikh analifanya ili umma baadaye upate elimu na zaidi na zaidi. Naam.
Sheikh, lafla kushangaza umma, nimemhoji shekhe wetu akasema kwa kweli hawachagui dini. Kabisa jambo hili, labda wewe kama dai shekhe unaweza kusema kuhusu jambo hili?
Kwa kweli alifanya jambo la maana sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na uwezo wa kusema nataka mwa hii dunia paishi Waislamu tu, paishi wasoku Waislamu tu, lakini kwa kuwa sote alituumba katika dunia hii, tutakuwa na muamala baina yetu sisi Waislamu na wasoku Waislamu. Kwa kweli ni jambo kubwa sana. Alafu na hii tasema ni kama anatumia hikma, ndio ulikuwa mwenendo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya. Watu wengi walipokuwa wanasilimu sana kwa Mtume ilikuwa ni hikma zake. Huenda hii ikawa ni sababu katika hikma wale wasiokuwa Waislamu na wao wakafanya nini? Wakaona kitu ni kizuri, wakaupenda Uislamu wakaingia, hata kama hawakusilimu, lakini ni jambo lizuri, na hasa katika nchi yetu ambayo watu wetu wa madini wanaishi, wanafanya shughuli zao. Naam, insha Allah. Naam.
Sheikh, inshallah labda kwa mwisho tu tunasema Allah kulipeni kheri miongoni wazazi pia na madai kwa kufanya jambo kama hili na kuitika wito huo shekhe. La mwisho tu alhamdulillah, labda tulivyosikia wanafunzi takriban 700 shekhe. Sijui wote ni wa hapa hapa Buyenzi au sehemu tofauti?
Kwa kweli hao 700 si Buyenzi tu, ni sehemu tofauti ambao wanakuja hapa. Kwa kweli sio Buyenzi tu, ni mitaa tofauti, Cibitoke, Buyenzi, Bwiza, Buterere, Bukirasazi wanakuja insha Allah. Naam, hilo ni jambo kubwa, shekhe wetu anastahili kupongezwa kwa kweli insha Allah. Naam, Sheikh Bakari.
Mashallah, alhamdulillah. Ndugu ambao wanafuatilia Rais TV Nurul Islam, tulikuwa na shekhe wetu Allah muhifadhi Sheikh Ali Shabani ambaye ni imamu mkuu katika msikiti wa Masjid Tauhid wa Sunna. Mashallah, msaidizi alhamdulillah. Kwa hivyo kidogo mgumosi mgupali katika kiongozi wa WBB ili naye pia tumhoji inshallah. Naam, masheikh, asalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Masheikh, mjambo jamani?
Hatujambo, alhamdulillah.
Mashallah, karibuni katika hafla hii. Labda kama nyewe wazazi mnasemaje kuhusu wito huu?
Alhamdulillah, hiyo wito ni jambo lizuri. Ni jambo lizuri ambalo inaonesha mfano mzuri katika jamii. Ni jambo ambalo linaonyesha yani upendo na kujali yani katika familia zetu, watoto wetu, yani ni jambo ambalo linaonyesha kwamba umuhimu wa elimu, umuhimu wa elimu, kwa kuwa na dini yetu inatuhimiza kusoma.
Naam.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni mfano, jambo la kupendeza katika jamii yetu ya Kiislamu. Na
Labda mzee wangu, katika wazazi ambao wamekuja pia naona mwanafunzi hapa ambaye anasomea hapa au anasomea sehemu tofauti. Yaani nakusudia, je, ni mkaji wa Buyenzi hapa au labda Buterere, Kinama na?
Mimi si mkaji wa hapa, lakini napatembelea sana na wajamaa na wandugu hapa. Mimi nakaa katika mtaa wa Ngagara. Sasa hata na mimi nimependezwa na hili jambo, yani kanibidi pia ni mwanafunzi, yani ilikuwa nije nimependezwa na kuja kushirikiana na wanafunzi, kwa sababu ni wanafunzi wetu pia na sisi, hata kama tuko wanafunzi na hao watoto ni wanafunzi, yani ni watoto wetu. Yani tumekuja yani kama vile nani kuwapa nguvu na kuwapa moyo wa kusoma. Na.
Mashallah, Allah Sheikh akupe khairi. Kidogo Sheikh, tuna mgeni mheshimiwa tena kabisa mbele yetu kidogo hapa. Naam Sheikh, asalamu alaykum Sheikh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, hujambo?
Nashukuru Mungu alhamdulillah.
Naam Sheikh, samahani Sheikh, katika heshima zenu viongozi wa shule, nadhani katika wazazi ambao mmealikwa pia mmekuja, ili jambo Sheikh unaweza kalisemaje? Naam, karibu Sheikh.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin, bismillahir rahmanir rahim. Hili jambo ni zuri, jambo ni zuri, lakini tungepata mengi ya kusema baada ya kumsikia kiongozi wa ghafla ametuambia nini. Mimi nafikiri hivyo, na nafikiri baadaye tutapata mengi ya kuzungumza. Na shukran.
Mashallah shekhe wetu, labda jina wengi labda hawajakujua shekhe, labda wadhifa wako katika mambo ya kazi labda.
Mimi na mambo ya mashule nina wadhifa nyingi. Mimi ni kiongozi wa university ambayo inapatikana Rumonge, wanaita ISET. Pia mimi ni kiongozi wa shule hapo inaitwa Debu Bebe na Lycée de l'Avenir. Mimi ni mwakilishi wa hizo shule. Alafu nimefundisha miaka mingi, miaka zaidi ya 40 niko mwalimu na katika madirektori wa kwanza wa ile lycée ya Komibu. Kwa hivyo ni mambo tunayapenda, tangia ujana tuko mwayo mambo ya kufundisha, na nafikiri inawezekana kuwa ndio sababu wamenihusisha na mimi nije na
Shekhe wetu Sheikh Abdallah, alhamdulillah, Allah kulipeni khairi na hivyo hivyo wahifadhini na muendelee kudumisha jamii, yani mashallah wapate ilmu. Naam shekhe, bila shaka kidogo kidogo bado hafla zinakuendelea mbele alhamdulillah. Isipokuwa tunasema tu basi subscribe tena kidogo ili uendelee kujuzwa mengi inshallah. Mimi ndugu yenu katika kazi hii Abubakar Zubairi ni maarufu Aba Sauda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.